Biashara hii kwa ndani ya nchi bado inaruhusiwa na actually tunaihamasisha iweze kufanyika, lakini pia tunawahamasisha wadau mbalimbali waanzishe ranch kwa ajili ya kufuga wanyamapori kwa sababu kuna uhitaji mkubwa wa wanyamapori, lakini pia nyara ambazo zinaweza zikatumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali hapa ndani ya nchi, lakini pia kuvutia wawekezaji kutoka nje waje hapa ndani ya nchi wawekeze kwenye viwanda vya nyara, lakini pia ufugaji wa wanyamapori na hatimaye tuweze kuiendeleza biashara hii na iweze kuleta tija kwa taifa. Sehemu ya pili sasa ni biashara hii ya wanyamapori nje ya nchi. Kwa sehemu ya kwanza, kwa sasa hivi tunafanya mabadiliko ya kanuni ambapo tutaruhusu hata mabucha ya wanyamapori katika maeneo mbalimbali ya nchi kwa ajili ya matumizi ya wananchi, kwa sababu tunafahamu wananchi kimila, lakini pia hata wengine tu kwa upenzi tu wanapenda kutumia nyamapori kwa matumizi ya chakula ili kupata protein, na tumeamua kuanzisha mabucha kwa ajili ya kutoa fursa hiyo kwa wananchi. Kwa hivyo hii inapaswa iende sambamba na wananchi kuanzisha mashamba, yani ranch, kwa ajili ya kufuga wanyamapori. La pili ni lile ya kupeleka nje ya nchi. Kwa nje ya nchi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli mimi huwa sipendi kumung'unya maneno, biashara hii imekoma. Na Mheshimiwa Peter Msigwa ananiangalia vizuri, naomba uniangalie vizuri na usome midomo yangu. Biashara ya wanyamapori hai nje ya nchi haitofanyika mimi nikiwa waziri wa maliasili na utalii. Na sababu ziko wazi tu. Nilipokuwa mbunge hapa tulikuwa naye Mheshimiwa kaka yangu Mchungaji Peter Msigwa. Kaka zetu waliokuwa mawaziri wa wizara hii walishambuliwa sana kuhusu wanyamapori hai. Mara twiga ameenda, mara pundamilia, mara nyani, mara nini. Kwa hivyo mheshimiwa, na tulikuwa tunasema, na mimi nilikuwa mmojawapo nikirusha mawe, na hata rafiki zangu nao walikuwa mmojawapo ya watu waliokuwa wakilalamikia sana jambo hili. Kwa hiyo mimi nilipoteuliwa nikakuta wameshazuia, na mimi nikasema hii haitofunguliwa mimi nikiwa waziri. Kwa hivyo hii tumeifunga, hatutosafirisha. Mapendekezo ya Mheshimiwa Msigwa ni kwamba pengine kuna mijusi, kuna ngedere kwenye mashamba ya watu, kuna kwelea kwelea, na pia hata Mheshimiwa Dadi Rajab naye analalamikia vipepeo, kwamba tungeweza kuwaruhusu wananchi wanaofuga wanyama hawa wao wenyewe wasafirishe nje ya nchi, ama waliopo kwenye maeneo ya wazi wachukuliwe wasafirishwe nje ya nchi. Tungeweza kufanya hivyo, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hatutaki kuweka hiyo principle kwamba tunaruhusu baadhi ya wanyamapori na tunakataza baadhi ya wanyamapori. Tumeamua tu kufunga milango ya wanyamapori ambao ni urithi wa kiasili wa Watanzania kutoka nje ya nchi. Hawatotoka. Hata chawa hatotoka. Hata kunguni hatotoka. Kwa hivyo size ya mnyama haitomata. Hakuna mnyama pori hai atatoka mipaka ya